Tayari kwa upande wa muda ni saa 6 kamili za mchana. Ifuatayo ni taarifa ya habari kutoka Radio Kwizera FM. Msomaji ni Zawadi Bashemela na kwanza ni muhtasari wake. Wakala wa barabara Tanzania TANROADS mkoa wa Shinyanga umekusudia kukusanya shilingi bilioni 10.69 kwa ajili ya matengenezo ya barabara, madaraja na makaravati kwa mwaka wa fedha 2025 2026. Mamlaka za bima zimetakiwa kushirikiana na jamii ya wavuvi mkoani Kigoma katika kutatua kero zinazowakabili hasa mitumbwi inapopata ajali. Na gavana wa mkoa wa Kivu Kusini nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Bwana Jean Jacques Purusi ametangaza kuhamishia rasmi makao makuu ya mkoa huo katika mji wa Uvira. Habari kamili. Shinyanga. Wakala wa barabara Tanzania TANROADS mkoa wa Shinyanga umepitisha rasimu ya mapendekezo ya bajeti ya kukusanya shilingi bilioni 10.69 kwa ajili ya matengenezo ya barabara, madaraja na makaravati kwa mwaka wa fedha 2025-2026 ili kupunguza adha wanazozipata wananchi. Meneja wa wakala wa barabara Tanzania TANROADS mkoa wa Shinyanga, Mhandisi Joel Mwambungu ameeleza hayo wakati akiwasilisha taarifa ya mikakati ya utekelezaji wa miradi ya barabara katika kikao cha wajumbe wa bodi hiyo. Aidha, Mhandisi Mwambungu amebainisha kuwa changamoto ya ubovu wa miundombinu ya barabara zote mkoani humo zitafanyiwa kazi katika bajeti ya mwaka wa fedha 2025-2026.
Matokeo ya bajeti yetu ya mwaka 2025/26 kwa upande wa matengenezo tumetengewa bilioni 10.69 kama ilivyokuwa bajeti ya mwaka jana. Lakini kwa upande wa bajeti ya miradi midogo ya maendeleo, bajeti yetu imeongezeka kidogo kutoka ile ya mwaka jana. Imeongezeka kwa takriban milioni 900. Kwa tutakuwa na bilioni 3.9 kwa ajili ya kutekeleza ile miradi midogo midogo ya maendeleo kwa mkoa wa Shinyanga. Kwa kuna ongezeko kidogo la bajeti kwenye upande wa bajeti ya miradi midogo ya maendeleo, lakini kwa matengenezo bajeti yetu ya mwaka jana tunaenda nayo kwa mwaka wa 25/26.
Kwa upande wake, mkuu wa mkoa wa Shinyanga Anamringi Macha ameuagiza uongozi wa TANROADS kuhakikisha unasimamia vizuri sheria za barabarani kwa kuzuia wananchi kufanya shughuli za kibinadamu kando kando ya barabara pamoja na kuwachukulia hatua wanaokaidi kufuata sheria, kanuni na taratibu. Kigoma. Mamlaka za bima zimetakiwa kushirikiana na jamii ya wavuvi mkoani Kigoma katika kutatua kero zinazowakabili hasa mitumbwi inapopata ajali ili kuimarisha huduma za bima nchini. Katibu tawala mkoa wa Kigoma Hassani Rugwa ametoa wito huo wakati wa mkutano wa kupokea maoni juu ya uboreshaji wa huduma za bima nchini pamoja na kutoa mafunzo kwa watumishi wa ofisi ya mkuu wa mkoa wa Kigoma.
Na ukiangalia level ya majanga kwenye eneo hilo la maji, majanga ni mengi sana sana, lakini bado pia coverage yake kwenye eneo la bima sina hakika sana kama imefanyika vizuri, lakini almost sisi hapa kila mwezi tunapokea namba ya majanga mengi kwenye eneo hilo la maji.
Kwa upande wake, kamishna wa bima Tanzania Dr. Baghayo Saqware amesema mpaka sasa idadi ya wamiliki wa vyombo vya majini bado si nzuri na kwamba kuna haja ya kufanya kila jitihada kuhakikisha wanalipia bima za vyombo vyao.
Majanga mengi yapo katika ziwa Tanganyika. Tukiandaliwa majanga hayo na mkoa, tukaainishiwa mambo gani yanatakiwa kukatiwa bima na ni watu gani, na hawa watu profile yao ikapatikana, tunaweza kuandaa kinga kwa ajili ya watu hao. Kwa hiyo tunaomba sana kama hilo linawezekana, tutamwagiza mwenye meneja wangu awasiliane na nyinyi, tutoe kinga kwa watu wanaotumia ziwa Tanganyika, wapate kinga kadiri inavyowezekana.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa wamiliki wa boti mkoani Kigoma Kashinde Jumbe amezitaka kampuni za bima kujitokeza kwa wingi na kwamba mara kadhaa wamejikuta wanapata hasara pale wanapopata changamoto ikiwemo boti kuzama na kusababisha uharibifu. Muleba. Ofisi ya ustawi wa jamii wilaya Muleba mkoani Kagera imesema itawachukulia hatua za kisheria wazazi wanaoshindwa kuwapeleka watoto wao kwenye vituo vya afya kwa ajili ya kupata huduma ya chakula, dawa na kupelekea kuongezeka tatizo la udumavu. Afisa ustawi wa jamii wa wilaya hiyo Bwana Gaudini Greshen ameeleza hayo kwenye kikao cha kamati jumuishi ya lishe ngazi ya wilaya cha robo ya pili ya Oktoba hadi Disemba ambacho kimefanyika jana katika ukumbi wa halmashauri ya wilaya hiyo. Bwana Gretchen amesema kuwa ustawi wa mtoto haujengwi na mzazi pekee, bali ni jukumu la serikali kwa kushirikiana na wadau wa maendeleo kuhakikisha anapata haki zake za msingi ikiwemo lishe bora.
Tunatekeleza sheria ya mtoto namba 21 ya mwaka 2009 kama ilivyofanyiwa marekebisho mwaka 2019 chini ya sheria za Bunge, lakini katika kifungu cha 94 kinatutaka mamlaka za serikali za mtaa kushirikiana kwa pamoja kuhakikisha kwamba mtoto anapata haki zake na anapata ustawi. Nasema hivyo kwa sababu gani? Kuna mwananchi mmoja, yani yeye amekataa mtoto wake asipatiwe huduma ya lishe, ili yeye akafanyaje sasa? Kwamba kifungu hiki pia chaweza kumpeleka mtu mahakamani kama tunajiridhisha kwamba mtoto yuko kwenye hatari ya kupoteza uhai au afya yake kudhoofika. Hatuwezi kudili na mzazi ambaye anakataa kwamba mtoto asipate huduma, na wakati ni huduma ambayo iko recognized, ina baraka zote za halmashauri na serikali kwa ujumla.
Kwa upande wake, kaimu mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Muleba Bi Edina Kabiazi amewataka wadau wa lishe kuhamasisha wananchi kula vyakula vya asili ambavyo vipo kwenye maeneo yao. Lengo ni kuhakikisha kila kaya inakuwa na lishe bora. Unaendelea kusikiliza taarifa ya habari kutoka Radio Kwizera FM. Uvira. Gavana wa mkoa wa Kivu ya Kusini nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Bwana Jean Jacques Purusi ametangaza kuhamishia rasmi makao makuu ya mkoa huo katika mji wa Uvira baada ya mji wa Bukavu kutekwa na kundi la waasi wa M23. Idara ya mawasiliano ya mkoa wa Kivu Kusini imetangaza kuwa baada ya gavana Purusi kukutana na Rais Felix Tshisekedi mjini Kinshasa, serikali imeamua kuhamisha makao makuu ya mkoa katika mji wa Uvira hadi pale serikali itakaporejesha mji wa Bukavu. Gavana Purusi amesema kuwa Rais Felix Tshisekedi ametoa pole kwa raia wa mkoa wa Kivu Kusini na kuahidi kumaliza mateso wanayopitia, kwani jitihada zinafanyika ili kumaliza uasi wa M23. Aidha, ameelezea kufarijika na tamko la Rais Tshisekedi ambaye ameonyesha uchungu wake na kuwa karibu na wananchi. Pia ameomba askari pamoja na makundi ya wazalendo kudumisha umoja na kukabiliana na waasi wa M23 ambao wanavuruga usalama wa taifa. Sudan. Wajumbe wa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa wameonyesha kupinga tangazo la kuundwa kwa serikali mbadala ya Sudani na waasi wa RSF, huku Kenya ikikanusha tuhuma za kuitambua serikali hiyo iliyoundwa jijini Nairobi. Mwakilishi wa Marekani kwenye baraza hilo, John Kelly, amesema hatua hiyo haisaidii kurejesha amani na inatishia kuigawa Sudani. Balozi wa Uingereza Barbara Woodward ameelezea wasiwasi wake akiitaka umoja wa mamlaka ya Sudani kuheshimiwa. Kauli kama hizo zimetolewa pia na wajumbe wa Ufaransa na China, huku naibu balozi wa Algeria Taufik Laidi Kodri akizungumza kwa niaba ya nchi yake Somalia, Sierra Leone na Guyana amewataka waasi hao kuweka mbele haja ya umoja na maslahi ya Sudani kuliko matakwa yao binafsi. Siku ya Jumapili, waasi wa RSF na washirika wao walikubaliana kuunda serikali hasimu katika mkutano uliofanyika Nairobi, hatua iliyochochea mzozo kati ya Sudani na Kenya. Kabla ya kumaliza taarifa ya habari, huu tena ni muhtasari wake. Wakala wa barabara Tanzania TANROADS mkoa wa Shinyanga umekusudia kukusanya shilingi bilioni 10.69 kwa ajili ya matengenezo ya barabara, madaraja na makaravati kwa mwaka wa fedha 2025-2026. Mamlaka za bima zimetakiwa kushirikiana na jamii ya wavuvi mkoani Kigoma katika kutatua kero zinazowakabili hasa mitumbwi inapopata ajali. Na gavana wa mkoa wa Kivu ya Kusini nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Bwana Jean Jacques Purusi ametangaza kuhamishia rasmi makao makuu ya mkoa huo katika mji wa Uvira.
Waza Wazua.
Msikilizaji, jitahidi sana usiwe mwema sana kwao, kwa sababu hata chumvi ni muhimu kwenye mboga, ila ikizidi huharibu ladha ya mboga.
Waza Wazua.
Na huo ndio mwisho wa taarifa ya habari. Endelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii Instagram, TikTok na X at Radio Kwizera FM na YouTube Kwizera TV. Saa 10 alasiri utaletewa duru habari.